Masjid_Mtoro_Online_TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusikia ambaye alikuwa shekhe wa wilaya ambaye ndio shekhe wa Abdurrahman, kusikia maneno machache na akatusisitiza wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani kwa kuwa tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu wala tusigombane, tusifarikiane. Na akatuambia aljamaatu rahma wal furqatu adhab, tukiwa wamoja itakuwa ni rahma Mwenyezi Mungu, na tukiteta tukipambanukana itakuwa ni adhabu. Baadaye tukapata kaimu wa shekhe wa mkoa, na yeye mashallah alituokoa naye kwa khutba alitoa iliyokuwa mzuri, iliyokuwa na mifano, aliingiza mahali ambapo kwamba ikaingia, hatukudhania kwa vile namna alivyoitoa, alivyotumia uslubi wa kila sampuli, ikawa khutba imekuwa tamu na hataki amalize. Kisha tukazungumziwa na al-akh al-ustadh Abdullah Shabi, na yeye akazungumza kwa uchache kwa sababu ni mara kwanza na kuna labda watu hapa wajua kule kwetu wa maulidi saa 4 na nusu watu washakwenda kulala. Huku kawaida usiku ni mtana, mtana ni usiku. Sasa saa 9 badeka ngapi? 19. Saa 9 si ya usiku, ya mtana, ya mchana hii. Ndio huku Tanzania. Kwetu ya usiku, huku ya mchana. Na akatufafanulia kidogo kwa kuwa namna gani ya dalili ama huja ya kusoma maulidi. Akatolea dalili ambayo kwamba kwa nini maulidi yakasomwa na kwa nini maulidi yakasherekewa, na akatuambia kwa kuwa si huja ikiwa jambo halikufanywa na mtume, wengine kilifanya likawa ni halifai. Akapiga mfano wa Qur'ani, kwa sababu ukiwa wewe hutaki bid'a basi huwezi kuishi katika dunia, kwa sababu lazima tukubali katika dunia kuna bid'a za kidunia na kuna bid'a za kidini, zote ziko. Mambo mingi tumeyazua ya kidunia na mambo mingi tumeyazua ya kidini na ni bid'a. Bila bid'a huwezi kuishi wewe. Lazima tukubali bid'a, tupende tukatae. Na bid'a ya kwanza ni kuweko chato. Wakati Mtume kwa chato hakuna. Mpaka ndani Maka na Madina na Iraki na Misri. Ukishakukaa chato wewe, ushakukaa chato uko ndani ya bid'a tu wewe. Umesikia? Ukitaka kusafiri utakupanda gari bid'a. Wakati Mtume kulikuwa kuna magari, ilikuwa kuna nini? Punda, farasi, ngamia. Ushataka bid'a tu wewe. Ukitaka bid'a nyingine wewe mwenyewe pia ni bid'a. Wakati Mtume pia alikuwa huko wewe. Alikuwa huko. Maana maulidi wakati Mtume alikuwa hakuna, ndio bid'a. Na wakati Mtume alikuwa na wewe utakuwa na bid'a pia. Uondoke duniani. Sasa. Na lolote unalofanya ni bid'a. Ukishakufunga safari kwenda Maka, ukiwa na pasipoti ni bid'a. Wakati Mtume alikuwa kuna pasipoti. Ukipanda ndege bid'a. Utakwenda haji wewe, zingia ngamia, zingia farasi, zingia punda, zingia jahazi. Hasa hizo bid'a utaziepuka vipi? Wewe umeshika simu, simu nao nini? Wakati Mtume alikuwa kuna simu. Basi utafanya nini jamaa? Ukichukua mswahafu, ule mswahafu ni bid'a. Wakati Mtume alikuwa hakuna mswahafu. Tumwambia alikusanya Qur'ani ni Sayyidina Abubakar. Wakati wa Mtume Qur'ani ilikuwa katika vitambara, katika mifupa, katika mbao, lakini hakuna Mswahafu wakati wa Mtume aloandika mswahafu wa kwanza ni Sidna Uthmani. Sidna Bakar alikusanya zile Qur'ani, akakusanya tena zikatiwa fataha. Na ukisoma mswahafu wetu, ndani ya mswahafu pia kuna bid'a. Zile fataha ni bid'a, zile zitone ni bid'a. Wakati Mtume ilikuwa ikiandikwa Qur'ani, hakutui fataha, hakutui zitone. Ilikuwa hakuna Sheikh. Ndio watu wakatatizika katika Suratul Fatiha walipofika iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Sasa ile nasta'in wakasema na 70 ama na 90. Maana siku vitoni itakuwa ima na 90 ama na 70. Sasa zote hizo ni katika nini? Bid'a. Ukitaka bid'a, bid'a ya msikiti. Msikiti tumeweka maiki bid'a. Tumeweka mazulia bid'a. Tumeweka ni mfereji bid'a. Sasa hizo bid'a utaziepuka vipi wewe? Kwa hivyo kila kitu ni bid'a. Hizo unazokula wewe wakati Mtume ilikuwa ziko. Kwa hivyo nazo pia nini? Bid'a. Si huja kwa kitu kama hakuna wakati wa Mtume, wakati weko weke ndio bid'a. Si huja hiyo kabisa. Ile inaitwa bid'atun dhalala, bid'a yenye kupoteza. Sasa ikiwa bid'a yapoteza ndo haifai. Je, ikiwa bid'a yaongoza, kullu bid'atin dhalala, yani kullu bid'atin dhalalatin dhalala, kila bid'a ya kupoteza ndio imepotea. Wa kullu dhalalatin finnar. Sasa wao waichukua hii ni kullu, ni kullu kullia, yani kullu, kila kullu bid'a. Sheikh, uta kullu bid'a basi utamaliza vitu vyote wewe, dunia mzima hata kwa bid'a yani. Si kullu wana mtu kullu kullia, kila kitu bid'a. Kullu bid'atin dhalala. Alikwambia kullu bid'atin finnari. Alikwambia kullu bid'atin dhalala. Na kawaida ile kullu siku zote haimalizi maneno. Kila kullu lazima ibakishi. Kila kullu. Katika Qur'an utasikia wale watu wa Hud wanaambia tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Tudammiru kulla shay'in, umeangamiza kila kitu ule upepo. Hakuangamiza kila kitu bwana. Majumba hakuangamia, miti haikuangamia, hayawani hakuangamia. Walioangamia ni binadamu tu. Bwana tudammiru kulla shay. Si kulla shay, zitote kuangamia bwana. Nabii Khidri na Nabii Musa akaambia nini? Yakhudhu kulla safinatin, achukua kila jahazi. Ilikuwa ina maana gani ya Nabii Musa kuitoboa jahazi na ule mfalme achukua jahazi zote? Ampata kazi tukutoboa jahazi ya watu tu. Si ule chukua jahazi zote, basi ile penge ilichukua tu. Hivi Khidri atakafanya jambo la ujinga, ampasua jahazi na ule kuchukua jahazi zote. Yakhudhu kulla safinatin saliha, achukua jahazi iliyokuwa mzuri mzima mzima. Ile wakati Nabii Ibrahim alimwambia wajala ala kulli jabalin minhunna, tuwe kwamba hiyo kullu ndani ya Qur'ani, kwa si kullu kullia ndani ya Qur'ani. Wajala ala kulli jabalin minhunna juza, jalia kila jabali kifungu. Majabali hivi Nabii Ibrahim alipochinja wale wanyama wanne, akachukua ile nyama akaamba ala kulli jabali, majabali yote duniani aliyapata wapi? Bado sema wingi ni majabali 10, angesema majabali 4. Sasa mbona imekuwa ala kulli jabalin? Kwa hivyo pia nayo itakuwa sasa nini? Ala kulli jabali, majabali yote. Kwa hiyo tusichukueni hadithi kwa mafhumi yetu. Alimamu Nawawi akwambia hii ni ni'amun khussisa minha, hii ni ni'am lakini ina takhsis, kwa sababu bid'a ina takhsis. Alimam Shafi akwambia bid'a imegawanyika vigawanyo viwili, almuhdathatu imegawanyika vigawanyo viwili, ma wafaqa sunna wa sharia wa ma khalafa sunna. Kila lilo khalifu sunna basi hilo ni bid'a, lakini kila lilofikiana na sunna hilo ni sharia. Hata Ibn Taymiyyah katika Majmul Fatawa pia asema kuna bid'a iliyokuwa mzuri na kuna bid'a iliyokuwa mbaya. So bid'a zote bid'a zote Mtume mbona hakukubali neno lako bid'a zote? Alisemaje? Man sanna fil islami sunnatan hasana. Kisha hadithi nyingine, wa man sanna fil islami sunnatan sayya. Mtume kuna hadithi asema man sanna fil islam, mwenye kuweka sanna, kuweka sunna fil islam sunnatan hasana, akaweka sunna mzuri, Falahu ajruha wa ajru man amila min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim. Yani ukiweka sunna mzuri utapata thawabu na kila alofanya lile jambo atapata thawabu. Kisha akamwambia man sanna fil islami sunnatan sayyi'ah. Hasa muona Mtume amegawanya bid'a. Hivi wewe umeifahamu bid'a zaidi kumshinda Imamu Shafi? Imam Shafi kwamba bid'a, Mtume kwamba bid'a ziko mbili, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mwenye kuweka katika Uislamu sunna iliyokuwa mbaya, akaweka bid'a iliyokuwa mbaya, falahu wizruha wa wizru man amila baada, wewe utapata madhambi na mwenye fa. Kwa hiyo Mtume amegawanya, kuna bid'a mzuri na kuna bid'a mbaya. Na wengine kina Izzuddin bin Abdul Salam wakwambia bid'a yenyewe yagawanyika vigawanyo vitano. Kuna bid'atun wajiba, kuna bid'atun muharrama, kuna bid'atun manduba, kuna bid'atun mubaha, kuna bid'atun makruha. Zote ziko. Kuna bid'a ambayo kwamba ni wajibu. Wajua bid'a wajib? Nani atakataa bid'a wajib? Kuna lazima ufanye bid'a. Hii ni kusoma madarasa ni bid'atun wajiba. Kusoma masomo ya madrasa ni bid'atun wajiba. Kusoma nahwu ni lazima. Kusoma usulul fiqh ni lazima, kwa sababu ndio utajua Qur'ani. Kwa madarisi ni bid'a. Sasa nyinyi mtuambia ni bid'a maulidi wakati Mtume hakuna, na nyinyi madrasa wakati Mtume zilikuweko bid'a. Huyo anakuambia bid'a, amekwenda kusoma nje, amekuja na shahada, cheti, certificate, amekuja kutoka nacho nje. Kama nimesoma wapi? Soma Madinatul Munawwara. Tuambie Sayyidina Abubakar alipata shahada gani? Alisoma wapi? Amefanya mtihani huko amepasi. Sayyidina Abu Hurairah kwa namba ngapi katika mtihani? Basi bid'a. Faslu na class. Ula ibtidaiya, thania ibtidaiya, thalitha mutawassita, surabia mutamasika, sijui butanini, zote hizo. Thanawia, thulathia, rubaia, zote hizo. Wakati Mtume zilikuwa zipi? Zilikuweko? Wao tufanya musabaqatul Qur'an, mashindano ya Qur'an. Je, wakati wa Mtume kulifanya musabaka, watu walishindana Qur'an, wao fanya afanye bid'a si bid'a? Sasa kwa bid'atun wajiba, bid'a wajiba ni lazima kusoma, lazima kusoma huja. Hiyo ndio nini? Bid'atun wajiba. Kisha kuna bid'atun manduba, bid'a ambayo kwamba ni sunna, kama ile aliyoifanya Saidna Omar, akakusanya watu waswali tarawih kwa jamaa. Mtume aliweka jamaa tarawih kisha akaondosha, Saidna Omar akairudisha tena. Tena Saidna Omar mwenyewe ameweka kuswali tarawih kwa jamaa. Nyinyi hamutaki bid'a, wakati Mtume tarawih iliondosha, mbona uswali tarawih tena usoma kwa juzu? Juzu ya bid'a nyingine yo. Wakati Mtume kusoma juzu, wakati Mtume ilikuwa hakuna juzu shekhe. Wakati Mtume kisoma raka kwanza soma Bakara, raka pili Al Imran, raka tatu sura kwa sura, raka tatu Suratul Nisa, raka nne Suratul Maida, raka tano Suratul An'am, hiyo raka sita Suratul Arafi, raka saba upijwa Anfali na Tauba. Haya, mbona nyinyi mswali soma kwa juzu moja? Hiyo juzu moja pia bid'a. Kwa hiyo nataka mfanye nini? Mkitaka sunna ni kusoma Suratul Baqara raka mzima. Yani wewe usome Suratul Baqara, yani raka moja usome Suratul Baqara, ndio sunna hiyo. Ataswali hivyo. Tena wana ile 7 au 20 huleta kunuti saa mzima. Tuambie Mtume alileta lini 7:20 akaleta dua? Tena akaleta dua nyingine ambayo haziko kazi Qur'ani wala hadithi, ni bid'a si bid'a? Ndani ya swala tarawih wautia bid'a. Basi na kwa kam tahto. Sayyidina Umar akaweka tarawih kisha akasema ni'matil bid'atu hadhihi, ni'matul bid'atu, neema ya bid'a ni hini. Ile tarawih ni neema ya bid'a. Mbona nyinyi huiswali tarawih na nyinyi mtaka bid'a? Haya. Tena kuna nini? Bid'atul mubaha. Bid'atul mubaha ni kula zakula zizuri. Hizi zakula zetu wakati Mtume zilikuwa ziko hizi? Wakati Mtume kuliliwa mbazi, kuliliwa sambusa, zote bid'a hizo basi. Ukila sambusa bid'a, Mtume akula sambusa.
Soma mtume kula zakula gani, ule zile zile zakula za mtume. Ukiongeza zakula zenu hizi sima, kata mtume kuna sima. Kwa hivyo zakula pia itakuwa ni bid'a. Sasa hiyo inaitwa ni bid'atu mubaha. Bid'atu makruha ni kuja kupamba kitu, mkapamba mswahafu ama ukapamba msikiti, hiyo ndio nini? Bid'atun makruha. Kisha kufanya ile bid'atun muharrama. Leo mwaka huu Saudia wametoa fatwa kwa kuwa watu wafaa kusherehekea Christmas. Kumesherekewa, kumenunuliwa maua, vitaa, tena vimeuzwa kwa jamaa kusherehekea Christmas, wamsherekea Nabii Isa. Wamesema yafaa Christmas na ameuza vitu, lakini kumsherekea Bwana Muhammad haifai tu. Huyu mtume amefanya nini lakini? Huyu mtume amefanya nini? Hata hawataki kumsherekea, hawataki kumsifu. Kwa sasa tusidanganyene kwamba kulu bid'ati dhalala wa kulu dhalala. Shekhe, tunataka ujue hiyo kulu si kulu kulli, ni kulu ambapo kwamba yakubali kulu bid'atin. Hiyo bid'atin kwani ka bid'atin si bid'in, ika bid'atin make hili. Sasa wanazuoni wameielewa, wewe ndio hukuelewa. Lakini mtume anasema make hadithi za wapingaji ni mbili tu, hawana hadithi tatu. Hadithi ya kwanza kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fi nar. Hadithi ya pili man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radun. Man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, ma laysa minhu, si katika hiyo, fa huwa radun, tarudishwa. Hatuende. Man ahdatha ni jami yoyote mwenye kuzua, fi amrina, katika dini yetu, katika sharia yetu, ma laysa minhu. Hapa tushatoka watu wa maulidi, ambao kwamba haliko katika dini. Je, liko katika dini? Sasa tutasema kimantiki, ndio ilmu mantiki. Sio mantiki nini? Huenda kitu na kinyume chake. Man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina, katika jambo letu, hadha ma laysa minhu, ambao kwamba sio katika hilo, fa waradu. Je, fa in kana minhu fala yuradu. Bas jambo lake ni ikiwa jambo la toka katika Uislamu liko ndani ya Uislamu. Je, maulidi yako katika Uislamu ama hakuna? Tutatuambia lakini maulidi hakuna, mtume akusoma. Mtume akusoma maulidi vipi? Wataka asome vipi ya maulidi? Mmempangia asome vipi? Hivi mtume aketi, mimi nimezaliwa Jumatatu tarehe 12, mimi nimefanya utaka hivyo? Mimi nakuzaa birthday mtu hufanyiwa ama hujifanyia? Hufanyiwa. Basi mtume tumefanyia maulidi. Yeye mtume akifanya ile maulidi, akifunga kila Jumatatu, akifunga kila Jumatatu mtume kwa akifunga. Akauliza kwa nini kufunga Jumatatu? Akasema ndio siku nilozaliwa. Na sisi tusoma maulidi ndio siku alozaliwa. Akasema ndio siku ambapo kwamba niliotumilizwa, ndio siku niliteremshwa Qur'an. Ha basi bwana mtume amefunga, mbona nyinyi hamfungi? Swala zuri, mtume amesherehekea maulidi kwa kufunga. Mbona nyinyi hamfungi? Masala mafupi tu. Nyinyi fungeni, sitakula pilau basi. Ama kuna vita tena? Nyinyi fanya nini? Sisi tutatenda tule pilau. Ah, kwa nini kula pilau? Qur'an yenyewe kwamba kama huwezi fanya nini? Fafidyatun tuamu miskin. Kwamba kama huwezi toa fidia ya kulisha nani? Maskini. Na si wale kula pilau maskini si maskini. Kwa hivyo sisi watu wateni tule pilau na nyinyi endeleeni kufunga tu. Na mtu yote anaifunga Jumatatu akiwa ni Ansari, ikiwa sinani, anamsherehekea mtume tu, kwa sababu kufunga Jumatatu ni siku aliozaliwa mtume. Alimamu Suyuti akasema kwa sababu mtume kufunga Jumatatu aonesha ataka mtume asherekewe, afurahiwe. Ile kufunga ni katika furaha, ama hujui kama kufunga ni furaha? Takutolea dalili kwa kuwa kufunga ni furaha. Mtume alipofika Madina aliona wale Mayahudi wakifunga, akauliza mbona mwafunga? Akasema leo twafunga Ashura. Twafunga nini? Kwa nini mkafunga Ashura? Ndio siku aliokolewa Nabii Musa. Je, ni furaha si furaha? Na siku alioangamizwa nani? Firauni. Kwa hiyo Mayahudi wafurahi kwa kuwa Nabii Musa ameokolewa ndio wafunga, na yule mwenye funga Jumatatu afurahi kwa kuwa mtume amezaliwa na siku alioangamizwa Firauni. Ile kwa adui yake Nabii Musa ameangamizwa, imekuwa sasa ni furaha. Kwa hivyo ile furaha, miongoni mwa furaha ni kufunga, miongoni mwa furaha ni kutoa sadaka. Kwa hivyo lazima tutahadhari Dini yetu ni dini ya sawasawa. Kisha wenye kusoma maulidi na wasiosoma maulidi wengi ni wapi? Madrasa zenye kukubali maulidi na madrasa zenye kukataa maulidi nyingi zipi? Walimu wa maulidi na walimu wasiokuwa maulidi wengi wapi? Walosoma kwenye walimu wa maulidi na walosoma kwa maulidi wasiokuwa na maulidi wengi ni wapi? Wanazuoni nani? Tukwende tupime mizani. Tufanye nini? Tupime mizani wanazuoni wetu, mashehe zetu, hapo ndo tutajua hili jambo kwa kuwa lafaa. Kisha Abdullah ibn Mas'ud asema kullu ma ra'a almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan wa kullu ma ra'a almuslimuna qabiha fa inda Allahi qabih. Yani kila jambo ambalo Waislamu waliona nzuri basi kwa Mwenyezi Mungu ni zuri, na kila jambo ambalo kwamba Waislamu waliona ni baya basi kwa Mwenyezi Mungu pia ni baya. Maana ukisema bid'a bid'a, itabidi siku nyingine ukiinua mguu utampa pia bid'a, usiinue mguu, bid'a ya iko hiyo. Ndio yule mmoja alimwalika mtu mwenye kupinga maulidi, alimwalika nyumbani kwake maulidi. Baada ya maulidi akatoa chakula, akaanza akatoa chakula, akasoma maulidi. Yule bwana akakaa apinga, akatoa chakula, pilau, soda, akana nini. Kisha mwisho akaleta pombe le, akabana hili la kule, hili alifaa. Oh, basi kumbe le afaa. Mbona watu wamenyamaza? Pilau umeipija, soda umezipija, wali umeula, wakati pombe usema alifai. Maana yake ile mwingine afanya nini? Lakini pombe halifai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.